Yes, kama unafuatilia mitandao, hii story sio ngeni, ni story ambayo imetrendi sana kwa wiki hili, na hii ni baada ya Irene Uwoya kuposti picha ambazo yupo na kijana wake Krish. Ni picha ambazo zimetengeneza headline sana na watu wamezijadili sana. Of course, watu wengi hawakupendezwa na muonekano wa kijana wa kwake Irene Uwoya Krish, na walikuwa wanasema alipakwa makeup, mara alivaa viatu vya kike, nguo outfit ambazo alikuwa amevaa hazikuwa zimekaa poa. Kulikuwa na mijadala mingi sana kwa social media zikihusiana na zile picha za mtoto Krish, lakini pia vile Irene Uwoya amekuwa akimlea mtoto wake. Amekuwa akipata komenti mbaya sana Irene Uwoya, sio mara moja wala mara mbili, amekuwa akizipata mara nyingi sana, na ambazo pia zimekuwa zikipelekea vitu vingi sana kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Na finally mtoto wa kwake Irene Uwoya ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kujitoa kimasomaso na kueleza kinagaubaga kwamba hajapendezwa na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye social media yakimuhusu yeye na mama yake, na anasema mama yake hujisikia vibaya sana, huwa analia sana kwa sababu tu ya zile vitu ambazo watu wamekuwa wakiendelea kuzisema kwenye mitandao ya kijamii na ambazo zimekuwa zikimdisappoint sana, sio mara moja ama mara mbili, amekuwa anakuwa disappointed sana na maneno ya watu mitandaoni, na amesema hataki na hapendi watu wakiendelea kusema hivyo, basi kuna hatua zaidi za kisheria anaweza kuzichukua yeye kama mtoto ambaye anampenda sana mama yake na hapendi apitie maumivu ambayo ameendelea kuyapitia. Sio mara moja ama mara mbili, Irene Uwoya amekuwa akisemwa na watu sana mitandaoni kwa vile ambavyo amekuwa akimlea Krish. Wamekuwa wakisema vitu vingi sana watu kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kwamba anamuharibu na huenda siku za baadaye akaja kuharibikiwa kabisa kwa sababu ya malezi mabaya ya mama yake. Na mara kadhaa Irene Uwoya amekuwa akisema kwamba wasimpangie maisha, wasimpangie jinsi ya kumlea mwanake, kwa sababu yeye ako comfortable, yupo comfortable, yupo vizuri kabisa na vile ambavyo anamlea kijana wake Krish, na hapendi vile watu ambavyo wanaendelea kusema vitu kwenye mitandao ya kijamii. Yeye kama mama huumizwa na husikitishwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusu yeye na kijana wake Krish. Na kwa mara nyingine tena Krish ameshindwa kabisa kujizuia na ameamua kujitoa kimasomaso na kueleza kwamba hapendezwi na vitu ambavyo vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mama yake, lakini pia kuhusu kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Na amesema hapendi na hataki watu wafuatilie maisha yake binafsi na mama yake, na amesema yale ni maisha yake binafsi na watu wasifuatilie kwa sababu wao pia wana maisha yao, wafuatilie maisha yao. Kitendo cha wao kumliza mama yake Irene Uwoya kila mara kinamuumiza na kinamdisappoint sana, na anasema ameumizwa sana na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na amegusia zaidi kuhusiana na picha ambazo zilikuwa zikitrendi sana juzi kati baada ya yeye kupostiwa na baadhi ya pages akionekana kuwa na mama yake, lakini zile outfit ambazo alikuwa amevaa plus picha ambazo zilikuwa zinaonekana wengi walizitafasiri vibaya, na hivyo kukawepo na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusu vile ambavyo Irene Uwoya amekuwa akiishi na kijana wake Krish. Maneno yalikuwa mengi sana na vingi vilisemwa kwenye mitandao ya kijamii, na of course picha zilitrend everywhere, na ameshindwa Krish kujizuia, ameamua pia kusema ya moyoni ili kuwazuia watu wasiendelee kumuumiza mama yake. Of course, kwa maelezo ya Krish inaonekana kabisa ni dhahiri na wazi kwamba Irene Uwoya aliumia sana kwa kile ambacho kilisemwa kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana Krish ameamua kujitoa kimasomaso na kueleza kindakindaki kwamba hajapendezwa na kila kitu ambacho kilisemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Kazungumza vitu vingi sana kijana huyu, na hii imekuwa ni trending habari nyingine kabisa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imewafanya baadhi ya watu wajisikie huruma na kusema kwamba ni kweli kile kitendo kilikuwa sio kizuri na watu wali overstep, yani walivuka mipaka na kuanza kuzungumza vitu vingi zaidi, kujaji kama wao ndo Mungu. Lakini ndo hivyo imeshatokea, na Krish ametaka watu wasiendelee kwa sababu in the process anayeumia zaidi ni mama yake mzazi ambaye anapambana daily kuhakikisha kijana wake Krish anapata kila kitu ambacho anakipata. Bana, tukiachana na story ya kwake Irene Uwoya na kijana wake.
Krishi. Story nyingine ambayo imetrendi sana kwa siku ya leo ni story ya mwanamama Gigy Money, Gigi Mapesa, Gift Stanford, ambaye pia ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video clip ambayo ikimwonyesha mama yake mzazi na yeye mwenyewe Gigy Money wakiyakata mauno mbele ya Hanchu ambaye ni mchumba ama mpenzi wa kwake Gigy Money. Na of course Hanchu ni Mnigeria ambaye aliondoka nchini kwao Nigeria na kuja kuishi Tanzania na Gigy Money. Of course wakati yupo hapa TZ vimeshatokea vitu vingi sana vya hapa na pale na ambavyo vimepelekea story kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na juzi kati tu tuliweza kuona vile ambavyo Gigy Money alimtupia vilago nje Hanchu, na Hanchu akaongea vitu vingi sana huku akisema kwamba hatorudi tena TZ. Mama yake na Gigy na Gigy mwenyewe wamemfukuza. Lakini mwisho wa siku tuliweza pia kuona ile clip video ambayo ilisambaa ikimuonesha Gigy Money analia kulimisi penzi la Hanchu, na Hanchu mwenyewe bana, baada ya kurudi TZ aliweka wazi kwamba Gigy Money mwenyewe ndo alimtongoza na akamwambia anampenda sana, na mwisho wa siku akaamua kumgharamia katika kila kitu na kuamua kuishi naye hapa TZ. Of course hilo limejidhihirisha wazi kwa sababu tumeona vile Gigy ambavyo amekuwa akimlilia na kumnyenyekea Hanchu hata siku ya birthday yake ambayo ilifanyika juzi kati, na ikawa na headline kama zote kwa sababu ilimfanya Gigy Money atoe povu kama lote kwa baadhi ya mastaa ambao aliwaalika kwenye birthday party yake na wakashindwa kuhudhuria. Alijisikia vibaya sana na akaamua kuachana Makav Live na kumfanya mpaka Wema Sepetu amwambie aliteleza, anaomba msamehe na atakompensate kwa kile ambacho alimfanyia. Of course baada ya kauli ya Wema Sepetu kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, design fulani kama Gigy Money akapunguza hasira na akasema amekereka, lakini ndo hivyo anampenda Wema Sepetu. Na Gigy bana na mama yake wametengeneza headline sana baada ya hii clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wanasema kwamba Hanchu ni mkwe kwa mama yake Gigy, na kitendo cha mama Gigy kuyakata mauno mbele ya mkwe wake si kizuri, na wengi wamekitafsiri vibaya, hasa hasa kwa maadili ya Kiafrika imekaa vibaya sana na imezua mijadala ya kutosha tu, kwa sababu pia hata mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Gigy kwenye hii clip hayakupendeza kabisa, na wengi wakatafasiri vitu vingi vibaya sana. Kiufupi ni clip ambayo imesambaa sana na imezungumziwa na watu sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mtu akijaribu kusema kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, clip imeshasambaa na sio just any clip, ni clip ambayo wengi waliichukua wakati Gigy Money yupo live kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa yeye live ameingia live kupitia Instagram yake na akarekodi hiyo clip akiwa yeye mama yake na Hanchu club hivi wakienjoy na kuenjoy ile after party, birthday party. Ni kitu ambacho kimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na kimezungumzwa sana na kila mtu amesema na ametoa maoni yake tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa na ya kuzungumza kuhusiana na hii issue, lakini wengi wameonekana kuchukizwa na kitendo cha kwake Gigy Money na mama mzazi kujichanganya na kuyakata mauno mbele ya Hanchu ambaye ni mpenzi wa kwake Gigy Money. Of course Gigy amekuwa akitengeneza headline mara nyingi sana kwa sababu wengi wanakuaga wanamuona kama design fulani hivi hajakaa sawa na ana maisha fulani hivi hawezi kujificha, she is very real, na amekuwa akifanya kila kitu vile anavyojisikia na haogopi mtu yoyote wala kitu chochote. Of course kwa hii clip ambayo watu wame screenshot kule kwenye Insta live ya kwake Gigy Money, headline zimekuwa nyingi sana na maneno yamesemwa mengi sana na watu wakawa wanajadili, huku anajadiliwa Irene Uwoya, huku pia anajadiliwa Gigy Money, na hivyo kuendeleza kufanya mitandao kuzizima na kuwa ya moto kama kawaida, kama dawa. Of course ni vitu vingi sana vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue zote hizi ambazo zinaendelea ku take over na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nimedrop kwa ufupi tu, unaweza ukaenda kuzifuatilia zaidi na ukajua ni vitu gani hasa naongelea kwa hivi sasa. Na labda tena nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Zeyla ndo langu jina.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.